Sasa uimara wa CCM ni kuongea. Uimara wa CCM ni kukutana. Nimeshaongea na wale kanaongea ndani, tunakutana kuongea nini? Yapi ya kuongea? Basi nitaelekezwa namna gani nitafanya mikutano yenu, kwa sababu ni lazima sana kuongea, kujadili, kupeana maarifa, kupeana mawazo. Wazo la mtu lichukue, lipokee, halafu lijadili na kulitafakari. Inaweza kuwa lina usahihi, inaweza kuwa lina hitaji kupata mawazo zaidi, kulisafisha na kulifanya likawa zuri zaidi. Niwashukuru, nisiwaweke muda mrefu zaidi ya kuwashukuru sana na kuwapongeza. Wakati tunakuja leo ilikuwa na bahati mbaya, tumefika pale mtoni tukakuta maji yamejaa, basi watu wanalaumu kabisa, na mpaka mtoni pale gari linaogopa kuingia. Mmoja na polisi ndio aliweza kupita pale, sisi wengine tukasema sisi tukasombwa na mto. Tukasema sasa tufanye nini? Tukasema tungoje. Lakini baadaye tukapata, baada ya kuongea wale wanaohusika na mambo ya magari, wakati tunaweza kupita. Tukapita. Tulifunga miezi siku tatu, tunaambiwa tufunge siku tatu kwa ajili ya kuombea mvua. Umesahau ile? Wote madhehebu zote zinaambiwa tuombe, tumuombe Mungu ukame huu angalau tupate mvua. Sasa imekuja, tunaanza kulalamika tena. Na hapa mmesema wengine hawakuja wengi kwa sababu ya mvua. Sasa nadhani sio sahihi. Tushukuru Mungu tu kwamba tulichokiomba tumekipata. Wazee wangu, wazee wenzangu, nawashukuru sana, na tutaendelea kutegemea sana mawazo yenu. Na baraza la wazee, mnafika kwenye kikao, ukiona kuna jambo la ovyo linasema sema pembeni ambalo linaharibu hali ya maelewano, usikae kuongea. Mnao baraza lenu wazee, vijana na ninyi mna kazi mlizopewa za kufanya. Angalia kwenye ilani, nenda mkasome ilani. Akina mama nao wamepewa kazi za kufanya katika miaka mitano hii, nenda mkasome kwenye ilani, imeandikwa. Wazazi vile vile, wote nchi nzima tuongee, chama kizima kiongee, tuwasemee watu. Kero, kila kero ni ajenda. Mtu akipata jambo lolote linalo msononesha, peleka kwa wenzio, mtaongea. Kama ni kwenye shina, mtaliongea. Chama kiongee. Chama maana yake nini? Wajumbe wa vikao. Kikao cha kwanza kabisa ni kipi? Shina. Pale kwenye shina kuna kamati ya wajumbe wale wangapi wale? Kamati ya uongozi watu wangapi? Watano wale. Wakutane kila mwezi, lazima kukutana. Huwezi kusema hatuwezi kukutana kwa sababu hakuna ya kuongea. Yapo. Kila jambo linalo kwa tatizo kwa mtu mwanachama mwenzenu au mwananchi mwingine tu amekumbusha hapa, mbona kuna mauaji yanaendelea, kumetokea nini? Mtu anachinja mtoto, anachinja baba, anachinja mama. Kwani la kawaida hili? Sio la kawaida. Basi niwashukuru kwanza akina mama walionipa inaitwa nini, lakini hamkunipa barua, cheti cha kwamba ni hii ni zawadi niliyopewa na wasanii. Lazima nikaeleze kwa waziri wa mambo ya ndani kule imetokanaje. Nawashukuru sana sana, zawadi mlionipa sitaisahau, nitaikumbuka wakati wote. CCM oye! Nashukuru na natakieni mafanikio mema na siku njema wote. Sherehe ni maana yake ni furaha, tukafurahie, tukasherehekee kwa tunaposherehekea. Asante sana. Sherehe zimemalizika na nawatakia kila la heri.